Kwenye mahusiano kwa maana ya uchumba ambayo hayajageuka kuwa ndoa na kwenye ndoa moja kwa moja. Niwakumbusha andiko letu la kusimamia ni Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 8, na unasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna matendo mengi tunayatenda, tusisahau tunapanda. Biblia inasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, mstari wa 8, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kuna vitu tunafanya kwa sababu miili yetu au hisia zetu zinatutuma kufanya, na kuna vitu tunafanya kwa sababu Mungu anatuongoza. Narudia, kwenye mahusiano kuna vitu tunafanya kwa sababu miili yetu na hisia zetu vinatutuma kufanya na vitaridhika tukifanya. Lakini kuna vitu tunafanya kwa sababu Mungu ametuelekeza kufanya. Ni vizuri sana kupambanua unafanya kitu kutoka kwenye ground gani au kwa msukumo gani. Jamani, amina.
Amina.
Wiki iliyopita tulizungumza baadhi ya mapando kwenye mahusiano. Kuna baadhi ya watu wana hali ya kutokujali. Anajikuta tu hajali.
Mm.
Au anaamua tu kutokujali. Wanaume wengine wanaamini mwanamke ukimjali sana anakuwa mjinga. Anakuona we kama zuzu fulani kwa sababu unampa attention. Sasa je, madhara yake ni yapi? Tuliongea kwa mapana wiki iliyopita kwamba ukianza hali ya kutojali unatengeneza mazingira na wewe kutojaliwa. Mwisho wa siku ndoa lenu linakuwa limepoa, limeboa, haina mashamshamu, hujisikii raha kurudi nyumbani kwa sababu hakuna anayejali. Sasa kwa sababu tunataka kwenda mbele wiki hii, sirudi sana hapo, lakini tulizungumzia pia habari ya kutokuthamini hisia, kwamba kwenye ndoa au kwenye mahusiano ni vizuri sana kuthamini hisia ya mwenzako.
Mm.
Biblia inasema hamko wawili tena bali ni mwili mmoja, na Biblia inasema hakuna mtu anauchukia mwili wake.
Mmoja.
Kwa hiyo kama kwenye kuthamini hisia tulizungumzia hisia za furaha na hisia za maumivu au majonzi. Mwenzako akiwa na maumivu, basi wewe huzunika pamoja naye, umsaidie kuleta furaha. Akiwa na furaha, furahi pamoja naye. Isipokuwa tu labda kama hiyo furaha haimfurahishi Mungu, hilo ni swala lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulizungumzia pia swala la kutokuheshimu mawazo ya mwingine. Nadhani ile hatukwenda deep, muda ulituishia hapo. Lakini ile kwenye kuthamini hisia, ngoja niongee na wanaume kidogo hapa. Chikunde akisikia naongea na wanaume huwa anatulia kabisa, hata haitikii kwa sababu ana wasiwasi na kinachofuata. Itikia tu ndugu yangu, naongea jambo la baraka.
Amina. Amina.
Kuna baadhi ya wanaume tunapenda wakati mwingine kufundisha wake zetu na tunadhani tunaweza kuwafundisha kwa kuwapiga.
Mm.
Kwamba mwanamke bwana, usipompiga hata mara moja anakudharau, anakuona wa kawaida, anakuona biti lako halina nguvu.
Mm.
Nataka niseme hivi, ninaposema kujali hisia za mwingine au kuthamini, jaribu kujiuliza hivi, baada ya kumpiga atajisikiaje? Anaweza kuwa amekukosea, lakini je, solution ni kumpiga peke yake?
Mm.
Je, ukishampiga unakuwa umemsaidia? Na je, kupiga ndio njia bora zaidi kuliko zote ulizonazo za kumsaidia? Haya ni mambo muhimu sana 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 ya kujiuliza. Na kwa nini nataka kusema, mara nyingi tupime matokeo ya matendo yetu. Tusianze kwanza na nataka nifanye hivi, mimi kwa kweli, mimi. Ndoa ikishakuwa na mimi, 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 mimi nyingi, inakufa. Kwa sababu ndoa ina sisi kuliko mimi. Mimi ikiwa nyingi unaiua.
Kabisa.
Yani hii tusisahau ni muhimu sana. Kwa hiyo lazima kuthamini hisia. Nikifanya hili mwenzangu atajisikiaje? Ameniambia mama yake anaumwa. Nikikaa wiki nzima sijauliza hali ya mama yake, na kila saa namsikia simu anapiga nyumbani, mama anaendeleaje, dawa amekunywa nini, lakini wewe uko naye pale ndani hutaki kujua mama yake ana hali gani. Kuna mgonjwa huko, sio kuna msiba umetokea, hata kama sio wa ndugu wa karibu. Umesikia kuna ndugu familia mbili tatu upande wake wamesafiri, wamekwenda, labda yeye hakuweza kwenda. Lakini hata ile unajua kuna ile kujali tu kuuliza hivi, jamani habari za huko, wamepakutaje? Kwa sababu wewe ndio rafiki yake wa karibu, atamwambia nani? Tukipanda hali ya kutothamini hisia zake au yeye anawazaje kuhusu jambo, tunatengeneza mazingira ya yeye kuona kwamba yani wewe upo kwa ajili ya kuzaa watoto na kutimiza haja zako za mwili, which sio maana ya ndoa.
Mm.
Yeah.
Ndoa watu wasaidiane assignment ambayo Mungu amewaletea wapi? Duniani. Ndio kusudi.
Yeah.
Jamani, amina.
Amina.
Amen.
Naenda ya tatu, kuto kuheshimu mawazo ya mwingine.
Mawazo ya mwingine.
Hili nalizungumza kama mapando. Kumbuka andiko letu la kusimamia ni ukipanda utavuna.
Mm.
Ukipanda kutoheshimu mawazo ya mwenzako, tegemea mtaishi bila umoja. Biblia inasema hivi,
Ndio.
Mhm.
tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae
Ndio.
Kwa pamoja umoja.
pamoja, tena kwa umoja.
Moja.
Kwa nini nataja vitu viwili hapo? Mnaweza kuwa pamoja na msio wamoja. Narudia tena msikilizaji, nisikilize kwa makini. Mnaweza kuwa pamoja, mnaishi nyumba moja, mnalala kitanda kimoja, mnapanda gari moja, sijui vyote mnasali kanisa moja, lakini sio wamoja.
Lakini sio moja.
Kuna mtu hajanielewa, ngoja niende deep zaidi. Yuda alikuwa pamoja na Yesu, lakini Yuda hakuwa pamoja, hakuwa mmoja, hakuwa na nia moja na Yesu. Ndio maana alimuuza.
Mm.
Yaani kama kuna mpiga dili duniani hao wa sasa hivi wanajifunza, wanapiga dili za mabilioni, sijui madola manini.
Mpiga dili alikuwa Yesu.
Jamaa amempiga dili Mungu, kampiga dili Yesu.
Yuda. Chezea wewe.
Hatari kubwa.
Kwa hiyo Yuda alikuwa pamoja na Yesu, lakini hawakuwa pamoja.
Tari.
Ndoa nyingi leo wanakaa pamoja, lakini sio wamoja. Na kuhakikishia kila mtu anawaza differently, ana mawazo yake tofauti, na hakuna mahali wanakutana. Kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu huenda ilianza na kuto kuheshimu mawazo ya mwingine. Saa nyingine unaweza ukaambiwa jambo, hasa sisi wanaume, sisi ni logical thinkers. Tunataka vitu vilete logic. Akina mama au kina dada ni wao sio logical thinkers mara nyingi. Wao ni wanaenda mara nyingi kwa hisia. Na ile nimetumia neno mara nyingi, nieleweke.
Mm.
Sijasema kina mama hawezi kufanya logical thinking. Ila wanaume tunaanzaga na logic. Tunataka kitu kilete mantiki. Mantiki ya hilo ni lipi? Anaweza kawa mkeo amezungumza jambo kihisia kabisa. Labda amejibiwa vibaya na shamba boy. Ananiona mimi kwa sababu mimi mwanamke, kanijibu mimi vibaya, umwambie mtu wako. So, lakini wewe ukiangalia ye ana mamlaka kama mama wa nyumba, unanielewa?
Yeah.
Alitakikana tu vitu vingine atoe kauli moja tu na amemaliza na isibadilike, yule shamba boy atamheshimu.
Mm.
Lakini kwa sababu ameipeleka kihisia, kaja kushtaki kwako, usimcrush. Msikilize, ukimaliza mfundishe kwamba nafasi yako ni nafasi yako bila kujali jinsia yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimcrush ataona huyu mwanaume hata nikimpelekea kesi kwanza huwa hazijali, au wakati mwingine unaidharau, hilo nalo ndo jambo, hem tuongee mambo ya mwana bwana, unanipotezea muda, unaongea vitu gani? Hapana. Yeye limemgusa hisia, na yeye hisia ndo zinampush kufanya maamuzi. Mimi amenijibu vibaya huyo Osgeli, bahati mbaya Osgeli bwana katoka kijijini kwenu, alafu kamjibu yeye vibaya. Utasikia mimi kanijibu vibaya, umweleze mtu wenu, labda anajikuta kwa sababu ndugu yako. Na wewe bwana mambo gani mama Boke unamaliza mwenyewe bwana. Umeona? Na yeye anaona like mbona nimeshtaki lakini hakuna solution. Na kuna baadhi ya vitu ukimsikiliza tu, healing ya mwanamke inaanza anaposikilizwa, sio anapotatuliwa challenge. Unaweza usitatue challenge, mimi msikiliza tu ikawa healing. Nazungumzia kuheshimu mawazo ya mwingine, lazima umpe time ya kumsikiliza. Kwanza yeye ana maneno yake ya lazima ya kuyaongea kwa siku. Baadhi ya wanasaikolojia wanasema ana maneno yake 24,000 ya kuongea kwa siku ya lazima, unanielewa? Sio wote, ila walio wengi. Sasa wewe una machache, wewe unawaza ada za watoto, kodi ya nyumba, kiwanja, sijui frame pale, kodi ya frame inaisha, unanielewa? Yeye ana vitu vyake vingi, yani viko connected. Ana nguo nyingi ambazo hazimechi na handbag yake. Anataka handbag na nguo vimechi. Anataka mtandio na nguo. Siku hizi kuna handbag zina kamtandio kenyewe afu kanabadilishwa. Leo kanawekwa pinki, kesho kanawekwa nini?
Pasta najua vyote hivyo.
Jamani nimeoa jamani.
Safi sana.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa wewe unawaza vitu vya msingi. Yeye ana vitu ambavyo kwake vinamata sana. Mmeenda harusi tatu, amevaa nguo zile gauni zake za mtoko zimeisha. Anataka harusi nyingine asivae kama zile zilizopita. Anataka nguo mpya. Wewe unawaza kodi ya frame, sehemu ya biashara. Sasa mkikutana hapo wewe alafu huoni kama lile ni la msingi. Kwa hiyo unaweza kumwambia tu mke wangu nimekusikia, Lakini kwa uzito wa jambo hili naomba tuvumilie kidogo. Umeona? Hata kama harusi ni kesho kutwa, jitahidi tu, vumilia kwa sasa, vaa kinachowezekana. Au labda tuko na namna nzuri ya kutatua hilo jambo. Saa nyingine jambo analokueleza liko kwenye uwezo wako, na hata ukitoa labda amepungukiwa mashono 15,000 tu. Unaweza kumuongezea tu 15,000 ya mashono ya nguo mpya, hiyo sare, au sasa hivi tukio la woka, anakwenda kwenye woka, alihitaji kuongezewa mashono tu. Lakini alikoanzia, unajua kina ndugu zangu wote, rafiki zangu wote, mashoga zangu wote wameshona, mimi sijashona. Alafu na ile iliyopita sikushona, na ile nyingine nilivaa nguo ya zamani. Unaelewa eh? Anataka tu
Na ndio hivyo hivyo tunazungumzaga kweli kabisa.
anataka tu ajipakue, apakue moyo wake. Alafu wewe kwako unajua vile vitu havina maana. Wewe sherehe sijui gani alivaa wewe unakumbuka? Unajua wanaume wakati mwingine mimi wanaangalia kwenye sherehe, sio wote wanaendaga na code za sherehe. Nimeangalia sherehe nyingi, jamaa anapiga jinsi yake, shati yake na koti ambayo anavaa American, unajua American casual, smart casual. Anaenda zake harusini na safari buti yake, amemaliza. Lakini mwanamke anasema hapana, kikiatu akimechi na nini. Tuna operate kwenye ground tofauti. Mwanaume anachoangalia, nimefika harusini, nimeshiriki. Nimeshirikije jambo lingine.